Ehe, mwanangu, karibu.
Asante baba. Baba, nina shida. Kwa kweli mume wangu simuelewi.
Shida gani tena mwanangu?
Yaani akirudi kazini, yaani ni mtu yule wa bize bize, nikipika chakula, nikimkaribisha hataki kula na mimi. Sijajua tatizo ni nini. Yaani nimechoka baba.
Kwa hiyo shida una muda gani tangia anze kufanya hivyo vitu?
Sasa hivi ni kama miezi 3.
Mbona hujatoa taarifa mapema?
Nilisema ngoja basi kwanza nikatoe taarifa kwao.
Ehe.
Nimeenda kwao nimewaelezea, lakini sioni kinachoendelea, wote wapo kimya. Nikasema ngoja niende kwa baba nikamfikishie hizi taarifa.
Sasa sikiliza, nitampigia simu ili nionane naye, nitaongea naye, naona ataisha yote.
Sasa cha kufanya, mimi nimechoka. Nataka kumuua.
Ndio umefikia huko?
Mimi nataka kumuua nibaki huru. Nimechoka.
Haya, sihusiki na hiyo kesi.
Naomba dawa nikamuue.
Yaani kisa mimi daktari ndio amekuja mimi nikupe dawa ya kumuua mumeo?
Ndio. Nimechoka, nibaki huru baba. Nimechoka.
Ah, okay, sawa. Yaani nikupatie. Haya. Hii dawa naione ipo kidogo lakini ni hatari sana. Sawa?
Ndio.
Hii utakuwa unamwekea kwenye chakula. Atakuwa anakula kila siku, namtengea chakula anakula. Yaani kuanzia leo ukifika mwekee kwenye chakula, alafu tenga chakula vizuri, mwekee maji ya kuoga bafuni, changamkie, mchekee, mpokee akiingia mlango. Yaani mlangoni tu naenda nampokea kabla hajaingia ndani. Nampiga mabusu nini, mambo yatakaa sawa. Alafu pika chakula sasa kuweka hii hata kwenye chakula kidogo, yani kitone kidogo tu.
Alafu atakufa kabisa.
Yeye anakufa kidogo kidogo. Sawa?
Sawa.
Ili usije ukapata kesi. Anakufa kidogo kidogo.
Sawa.
Akifa baadaye utabaki huru kama unavyotaka mwenyewe.
Nitabaki huru. Mungu wangu, asante.
Sawa?
Asante baba yangu.
Lakini tusilaumiane baadaye.
Hata sikutaji.
Haya. Haya. Mtoto siku hizi bana, anataka kumuua mumeo. Au ni mimi ninavyopata taabu hapa mama yake hayupo. Kamwacha mtoto mdogo afu leo anataka kumuua mumewe. Haya, sio mimi.
Mume wangu. Wow, mume wangu. Za kazini.
Nzuri.
Mume wangu umekaa huko siku 3 nimemisi mwenzio. Hebu acha
Nzuri.
Mbona nzuri kama hivyo? Haya, twende ndani. Nimekuandalia chakula uoge ule. Wewe.
Ndio.
Jamani.
Ah, Isaya.
Yupo mwanangu.
Ah, nakuona bwana uko busy na kuku wako yani.
Ya, nipo mimi na hapo mwanangu. Ngoja.
Ah, safi sana isi ndugu yangu, unajua biashara.
Ya.
Jambo zuri, sio kama sisi tukipata mshahara tunakula, tunasubiri mshahara mwingine.
Ya. Hamna.
Naona hawa muda sio mwingi hawa wanaanza kutumika.
Mhm. Ah, muda mfupi. Yaani baada ya wiki 4, yaani mwezi mmoja.
Oh, mwezi mmoja.
Anaingia sokoni.
Safi sana.
Ndio.
Wakuwe bwana, na mimi nije nichukue hata wawili. Pambana ndugu yangu, haya maisha bwana.
Taratibu hiyo, taratibu hiyo.
Angalia tu usikurupuke kuoa kama mimi. Yaani mimi bado kijana kabisa, yani nimekurupuka eti nimeoa.
Taratibu. Ya.
Maana nje huku naviona vitu vizuri. Aiya. Naona vitu vizuri sana nje yani.
Vipo vipo. Ndio.
Yani sijui nisemeje yani. Niliwahi mno. Ni sasa hivi itakuwa ni ile ujana tu. Sema anyway.
Tuko malengo, ehe. Niambie.
Nipo tu yani.
Mimi mwa jambo.
Sijisikia hata kukaa nyumbani yani, sijui kwa nini.
Kwa nini?
Yule mwanamke yani kama simuelewelewi tu yani, kama simpendi mpendi yani kashaanza kutoka kwenye moyo.
Mwele vipi yani?
Sitaki hata kukaa nyumbani yule mwanamke yani kama ananichefua tu yani.
Kwa nini?
Sijui, nilikurupuka tu. Sijala ujana vizuri, nimekurupuka kuoa.
Yaani
Na najikuta yani simpendi tu yani na kuna kidada fulani hivi kinanichanganya kile yani. Ai ai.
unamaanisha
Cheupe hivi alafu kifupi. Kinene nene.
yaani unamaanisha hivi kipindi unamuoa ulikuwa mpendi au uliforce yeye mwenyewe?
Yeah. Pale nilikuwa nampenda, nashangaa tu sasa hivi yani simpendi, yani namuona yani kama kakikaragosi tu nyumbani hapo yani.
Sikiliza nikwambie. Sasa kitu kimoja. Kaa na mke wako utulie. Mtunze na aingie kwenye muonekano mzuri kama hao unaowatamani hao.
Hivi kweli inaweza likawezekana hivyo?
Ya inawezekana unaweza ukakaa naye ukamtunza na akatoka kwenye muonekano kama hao unaowatamani hao. Na tena usipoangalia unaweza kumpenda zaidi ya hao unaowapenda hao. Ukamtunza.
Kwani mimi simjali, mbona pale anakula, anavaa. Yaani ninashangaa tu moyo wangu yani kama hampendi mpendi hivi. Lakini kuna maneno yako kama yananiingia hivi.
Kwa kikubwa cha kuzingatia ni wewe fanya kitu kimoja. Mjali mke wako, mtunze, ishi naye vizuri. Mambo mengine achana nayo.
Sawa bwana, nitajaribu bwana.
Alafu poa poa.
Ila sina uhakika sana.
Alafu tena ndugu yangu sasa hivi hii karne ya leo hii ina magonjwa sana. Kwa hiyo unapopata wa nje hao si unawapenda, si unawatamani. Sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Unaweza ukapata magonjwa hata ndani ya familia yako magonjwa.
Sawa bwana, nishakuelewa.
Poa poa, karibu mwanangu.
Wewe pambana na kuku hapo bwana.
Mimi nipo bana hapa. Karibu sana.
Alafu au nitakupigia simu. Nitakupigia simu.
Hebu yangu njoo. Njoo mama.
Naambia.
Wewe unaendaje kazini hivi? Ndio muonyeshe nani kifua chako?
Nisaidie kufunga. Sasa ndio kuoa hivi.
Hebu toka hapo. Hivi ulikuwa unaondoka hivi ulifika muonyeshe nani?
Sasa hivi ukaangalia nakuona kama mpya.
Zamani ulikuwa unaniona mimi.
Basi usikasirike, hamna bwana.
Sikasiriki. Hapa ikubani.
Ni bana.
Kweli?
Ni bana.
Sasa leo wahi kurudi.
Unajua mkono bado kadogo kadogo na sasa hivi kitanenepa. Sio kwa mahabaya.
Wahi kurudi.
Leo mapema sana.
Saa ngapi?
Saa 10 tu. Yaani kitoka tu kazini, pia namba 1 huko.
Nikupikia nini kitamu?
Unachokipenda wewe.
Sawa, nitakupikia kitamu.
Sawa.
Alafu mume wangu hivi viatu leo usingebadilisha.
Siku nyingine
Vaa tu hivi vile vingine vile nitakutunzia vizuri, nitakufanyia vizuri alafu utavaa kesho.
vipike na pasi.
Mama, viatu.
Si unavinyosha nyosha.
Acha mambo yako basi. Mume wangu utani wako wewe.
Hamna.
Nitakunyoshia nguo sio viatu bwana. Hivi nitakupiga brush vizuri. Inakuwa vizuri.
Kumbe hivi napigwa brush. Mimi kajua paka pasi.
Hamna mume wangu, acha mambo yako. Hasa uwahi kurudi.
Sasa hivi yani pale ninapofanya kazi, yani inakuwa kama nakuona pale kwenye kompyuta sasa hivi. Yani.
Mungu wangu, sasa ufanye kazi vizuri. Sio unaniona mimi pale mwisho wa siku.
Mimi nikikumisi hata saa 7 narudi.
Ha, wewe utafukuzwa kazi. Sasa tutakula nini?
Hamna, sinaomba likizo, naambia tumbo limenihalisha.
Acha mambo yako. Basi kwa mume wangu. Bye. Bye mume wangu, wahi kurudi.
Nishaanza na kukumisi.
Bye bwana, bye. Bwana.
Mke wangu. Kesho hapa watakuja mafundi. Nataka nijenge fence. Naona kama watu wanatupiga chabu tukikaa hapa, nikawa nakupiga mabusu kama hivi. Wanachungulia sana.
Kwa hiyo hapa vizuri, tupige fence, tupige fence.
Vizuri mume wangu, tukizungushia hivi mambo yetu ndani ndani tutaki.
Hivi walileta tipa ngapi?
Lile nili moja lile. Lile hata miloli nini?
Tipa.
Ne. Moja. Wale waagizia matipa mambo.
Kwa ndo hivyo, mimi nitaondoka kesho mapema. Alafu nitawahi kurudi saa 4 tu nitarudi. Sawa. Ili nije niwasimamie simamie, maana naogopa asije akakuiba.
Hamna bwana. Hawezi kufanya hivyo. Wewe endelea tu na kazi, kesho sirudi. Nitasimamia mwenyewe.
Na wivu mimi wewe.
Hebu niache mimi. Nichekeshe bwana.
Ah, mimi napenda nishika mkono.
Hebu niache, subiri kwanza nikakuletea vinywaji. Maana wewe hapo ulipo utakuwa na njaa, ndio maana. Maana
Kweli njaa imenikamata. Ndio chombo bwana. Ah, juisi.
Nisikie hapa.
Wanaitaga juice. Watoto wanaita juice.
Weka hapo chini. Nikasema mume wangu hapa anapenda juisi sana.
Mambo kama haya bwana. Maana kule hatuyapati kazini bwana. Alafu ngoja kwanza nianze. Ngoja kwanza.
Haya.
Wow.
Tamu.
Hapo sasa ni kuonje na ya kwako. Si umeonja yangu? Shika. Ah, bado hatuja. Cheers. Wow. Kama wazungu. Vitu vya kuiga kwa wazungu. Cheers kweli iko. Si ilianzia kwa wazungu hadi kaitwa na jina la Kiingereza.
Ndio. Umelaza tamu.
Na unavyojua kuitengeneza.
Nani tena wewe mume wangu? Nani huyo? Nipe simu yako.
Kunywa kwanza. Wewe rafiki yangu tu. Au achana naye pokea.
Hebu subiri kwanza.
Basi pokea. Ukiwa na shida wewe.
Halo. Mbona kakata? Huyu nani?
Huyo anaga salio baili sana, atakuwa ana salio tu kabisa.
Mpigie. Wewe.
Ngoja nimpigie, ngoja nimpigie. Labda ana vocha tu.
Mcheze mchezo.
Ah, sikiliza.
Halo. Kumbe shemeji yangu mambo. Ah, ongea naye huyo hapa, alikuwa kalala. Mabati wewe.
Niambie hivi, weka loud speaker wasikie.
Weka loudspeaker nikusikie. Weka loudspeaker hiyo.
Halo.
Aisee, yani nimependezwa na hili swala ambayo niliona kwamba wewe umerudia, yani umerudi kwa mke wako. Maana nilikwambia uachane na yule mwanamke. Alikuwa sio mtu mzuri sana aisee. Yaani mimi mwenyewe nitakapooa nitakuwa makini asijefanya mambo ya uchepukaji. Nitakuwa kama wewe, nitarudi nchi ya kuu. Eh.
Mbona ongee? Mjibu.
Sema hapa hatujaeleweshana da.
Basi tufanye maisha.
Huyu jamaa akanipigia simu ananielezea ni ananiambia kuhusu yule kuna mwanamke nilikuwa naye, sasa hivi nimemwacha. Kwa hiyo sasa hivi nimebaki njia kuu. Kwa hiyo ananipa hongera sana. Kwa hiyo utanuna kidogo, sema ah.
Poa.
Ah.
Karibu. Ah, mwanangu huyo.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Za hapa.
Nzuri za huko.
Nzuri.
Naendeleaje?
Ah, vizuri kabisa.
Naona leo umekuja na furaha ya hali ya juu.
Kweli baba, kweli. Na baba.
Lete nini shida ya furaha?
Sasa baba, hapa nimekuja, nataka ile dawa ulionipa ile. Nataka unipe dawa ya kutoa sumu, sitaki kumuua tena. Ile dawa ya kutoa.
Hutaki tena kumuua?
Sitaki kabisa mume wangu mahaba moto moto sasa hivi nakwambia we, naomba nitafutie dawa ya kutoa ile sumu. Maana yani akirudi kazi baba nina raha mimi, usinione hivi.
Wacha wewe.
Fanya hivyo baba, nifanye mimi.
Sasa hiyo dawa mimi sina.
Hii baba.
Hiyo dawa ya kutibu hiyo sumu uliyompa sina. Ndio hivyo anakufa, na tena imebaki na almost kama sikosei ni siku moja au masaa. Ile dawa ile.
Baba fanya mpango wewe, uweze ukatafuta hospitali nyingine nyingine. Najua baba ni baba ni hapa unaona hivi muda wote napiga simu. Uko wapi? Yaani nakwambia mapenzi moto. Fanya hivyo babangu.
Hicho ndio nilikuwa nataka. Sio kuuaua. Ile haikuwa sumu. Nilikupa dawa ya kuongeza ladha ya chakula.
Asante sana. Maana
Kwa hiyo haiwezekani ukaua mtoto watu bila sababu. Tatizo lilikuwa kwako wewe.
asante sana baba.
Kwa hiyo yale maelekezo niliyokupa uyashike.
Maana sawa.
Ukiona ametokea matatizo kama hayo, unaangalia wewe mwenyewe unakosea wapi. Umeona?
Nishajua kumbe kitu mahaba basi, kumbe mahaba.
Basi.
Yaani hapa nishajua.
Basi sawa. Najua tayari ushapata matumaini. Nilikupa dawa ya nini? Kazingatie hayo hayo mpaka unazeeka, ndoani na muda mrefu.
Sawa.